Jeshi la Polisi katika mkoa wa Morogoro jana tulipokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro kwamba ofisini kwake alifika kijana anaitwa Edgar Alam Msigwa ambaye alifika pale ofisini kwa mkurugenzi majira ya mchana akiwa na fomu inayomtambulisha kwamba lengo lake ni kugombea ubunge, fomu ya chama cha SAU. Baada ya fomu hiyo kupitiwa, ilionekana kuwa na mashaka na matatizo. Hivyo jeshi la polisi tulipewa taarifa na kufika pale kwa ajili ya ufuatiliaji. Baada ya kufika pale tuliweza kuiona hiyo fomu. Hiyo fomu ilikuwa ina mapungufu mengi, kwa sababu hiyo fomu kwanza inaonyesha kwamba ni ya chama cha SAU, ambapo ametumwa huyu Edgar Alam Msigwa kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu, kuchukua fomu ya kugombea ubunge. Lakini sasa fomu hizo zilikuwa na mapungufu. Kwanza barua haikuwa na added letter inayoonyesha kwamba imetoka kwenye ofisi hiyo. Lakini baada ya kufuatilia tumegundua kwamba ofisi ya SAU mkoa wa Morogoro kwanza haipo, hawana ofisi. Na baada ya kumhoji kwa kina huyo kijana akakiri kabisa kwamba yeye wala hana nia ya kwenda kugombea, na aliitwa na watu wawili, vijana wawili, ili apeleke fomu hiyo. Amewataja vijana kuwa ni wa kwanza anaitwa Christian Innocent Daniel, mkazi wa Mazimbu. Huyu ni mwanachama wa Chadema na mratibu wa shughuli za Chadema ngazi ya udiwani. Lakini pia akamtaja kijana mwingine anaitwa David ambaye ni dereva wa gari namba T 659 DFP aina ya Prado nyeupe. Huyu dereva ni dereva wa Devotha Minja. Na baada ya kupata taarifa hizo, hao vijana wote tuliwatafuta tukawakamata. Na achilia mbali kuwakamata na kuwahoji, hawa vijana wawili hao ndio waliongozana na huyu kijana ambaye anaitwa Edgar Alan Msigwa ambaye alikuwa na hiyo fomu ya kugushi. Kwa hiyo wote wawili, wote watatu sasa wamekamatwa tangu jana jioni, wanaendelea kufanyiwa mahojiano.
Posho ya shilingi 200 nataka kukosesha amani na mimi. Acha mambo yako.
Hakuna. Na kabisa nimeshampigia.
Posho ya
Kwamba nyinyi ni wajanja.
Unafanya vurugu gani?
Haiwezekani. Haiwezekani. Mnatuzuia kumuona mkurugenzi kwa sababu gani?
500.
Tulipochukua fomu mbona mkutuzuia?
Wewe shebi.
Unatuharibia wakati unamshika maziwa. Wewe unamshika maziwa gani?
Posho 10,000 mimi naenda pesa shilingi moja, posho 10,000. Posho 10,000 nani shebi?
Wewe mwanasheria gani?
Sogea kidogo.
Nakwambia hivi, nipige, kama nataka kunipiga nipige.
Shuka chini. Shuka chini.
Anipige, anipige.
Mheshimiwa njoo.
Anipige.
Hapana, tuongeeni Haina haja ya fujo, fujo za nini?
Anataka kunipiga. Anipige. Nataka kunipiga, nipige. Nipige. Kama anataka kunipiga nipige.
Mimi nimekuita muda mrefu, tuongee, acha mambo.
Anipige. Sawa, na usinifukuze. Nina haki kukaa hapa. Haiwezekani. Mnanizuia nini? Mnanizuia mimi ni mgombea na haki ya kwenda kwa mkurugenzi. Mnanizuia kitu gani? Mnanizuia kitu gani nawauliza?
Na mtazamaji wa Millard Ayo TV, kama unavyoshuhudia, hii ndio hali halisi katika ofisi hizi za msimamizi wa uchaguzi jimbo la Morogoro mjini, hali kama unavyoiona.
Mnanizuia kitu gani? Hamwezi mkatuzuia bwana. Hamwezi mkatuzuia. Sasa mimi mgombea niende. Nimekaa masaa matatu wananipita kama wanijui. Huyu hapa. Nawaambia mimi nimemwambia mkurugenzi, nimeongea naye akaniambia washuruke, niruhusiwe kwenda. Mnakataa kutupa nakala. Nyinyi ndio mnasababisha vurugu. Mnatuambia hatuna haki ya kumuona mkurugenzi.
Sio play, kila mtu akishindwa akafanya shughuli nyingine.
Maana namna hiyo watu jukwaani anakuwa na wajaza watu chuki, na hakuna sumu mbaya kama chuki. Mtu anaingia kapigwa na kwenda kufanya shughuli zake. Anasubiri miaka mingine anaingia tena.
Sisi tunatembelea mwongozo ambao unatuambia ni lazima atupatie nakala. Hataki, katuambia subirini na wapa. Mpaka sasa kajifungia ndani, hataki, tunafukuzwa, tunarudishwa chini huku, hataki kutusikiliza.
Na hii demokrasia haiwezi ikakua kwa sababu vijana wanaogopa siasa. Wanajua tutapambana na askari, tutapigwa, tutakaa jela, wananyong'onyea. Wanataka watawale wewe mpaka Yesu anarudi. Yaani vyama vingine visiingie madarakani. Sasa sio demokrasia hii. Nchi zote tunaona wanabadilishana miaka 20 katawala huyu, mitano kaka huyu, lakini hapo nataka kung'ang'ania tu mpaka arudi Yesu mwenyewe tu. Miaka yote CCM, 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 CCM.
Wote wana haki.
Vijana waoga sana, hawataki kuingia kwenye siasa. Najua nitakutana na askari, nitapigwa, nitalala ndani.
Utaratibu unafanyika saa 10 ndio muda wa mwisho. Utaratibu gani unafanyika sasa hivi ni saa 9?
Saa 9, uteuzi saa 10.
Kama nyinyi ndio uteuzi ni saa 10.